Kwanza ni mambo ya unemployment. Hii mambo ya unemployment, first thing is that PresidentRuto is not aware of the youths who are out here without employment. Second thing, the people he is dealing with to give employment are the people that we do not share values as far as our constitution is concerned and our cultural values. Because you cannot send our people to go and work for murderers. You cannot send our youth in the name of looking for employment for our people. You send them to work for murderers. There is no day that we will share values with Israel. There is no day that we will share values with Israel. We do not kill children. We do not kill women and civilians. Israel has already committed a crime law. So, first of all, Mr. President, you are not aware. The youth are out here, and hata atuambie tuende Israel, we are not going there. Hata atuambie tuende America, we are not going there. We do not share values with America. They are killing women and children. That is first reason why we are not going there. They are killing innocent people. We do not support colonialism. So hata akitaka kwenda wapi kutafuta hizo ni safa, aweke mtoto wake ndani ya ndege atume yeye Israel akafanya hiyo kazi. Again, you cannot be telling us that you are looking for an employment na watu ambao hawana skills. Watu ambao hawana skills. So we are not going to sit down as the youth of this country and watch Mr. President sell our sovereignty to these colonial masters. Again, we are also warning IMF, continue giving Ruto money. One thing that we are telling you for free, that when we will take this government, we will not pay you that money you are injecting on corruptive systems. Muendelee kumpatia pesa, na ile siku tutakamata hiyo serikali na mikono yetu, hiyo pesa hatutalipa. You are continuing to give money to a corrupt system, a system that is not working. Wameiba tayari 45 billion that was supposed to build a dam. Now we know how you do it. You do it, you budget. They do corrupt budget, budget yenye iko corrupt. So we know, na tunawaambia, if this is the end. This is the end of your games. We are no longer going to vote foolishly again. Wacha niwaambie, we are no longer going to vote foolishly again. We are not going to vote because someone amekuja na prophet fulani amemulipa, amesema ati huyu ndiye amemwagiwa mafuta na Mungu. We are no longer going to vote for a president ambaye ama any leader ambaye ati kwa sababu amejipiga picha na mtu fulani. Kama kuna mtu tutavote na kama kuna mtu tutaenda na yeye kama kiongozi, ni yule mtu atakuja hapa, tunaanza na yeye saa hii. Hata kama wewe ni kijana na uko hapo unataka kuwa kiongozi, tunaanza na wewe saa hii safari. And we have started. We have started. That's why I'm telling you, we have started. We are collecting signatures for registering. We are registering economic freedom fighters. By January, we are going to recruit more than 10,000 freedom fighters. Na hao ndio tutakuwa tunapiga block. Kama wewe ni kiongozi unataka kiongozi, tunaanza na wewe hapa. Tunasafiri na wewe safari. Tujue mtu ambaye atakuja kupigania hii nchi. Kwa hivyo mimi nasema hivi, kwa mambo ya corruption, muendelee kuwapea pesa, na ile siku tunachukua usukani kwa hii serikali, hiyo pesa hatutawalipa, mtajua kwenye mtachukua.